Biashara ambayo haipiti kwenye maeneo ambayo tuna uwezo wa kudhibiti na kuelewa kwamba kinachokwenda huku kinakwenda kwa namna gani, hilo mliongezee jicho la ziada. Kwa hiyo viongozi, nyinyi ni watu muhimu sana. Ndio maana mimi mkuu wa mkoa ninaanza na nyinyi. Pakitengemaa huku, mipango ya serikali ni mikubwa. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ana lengo la kuiendeleza nchi hii iende haraka kwa maendeleo, lakini bila amani hakutakuwa na maendeleo. Nimeona ninapokuja tu kilimo kikubwa hapa ni cha mhogo. Kilimo cha mhogo kibiashara ni changamoto. Masoko ambayo yanategemea mhogo bila shaka ni masoko ambayo yanataka uwe ni uzalishaji mkubwa zaidi. Kwa hiyo bado kilimo hiki kiendelee kwa sababu ni muhimu, lazima tuwe na chakula. Tunatengeneza tena mpango utakaowezesha na nyinyi sasa kupitia vikundi vidogo vidogo vitakavyoweza kushirikishwa, wilaya itawajulisha watakapokuwa wamekamilisha, tuanze vilimo vingine vya ziada vya kuongeza kipato. Eneo hili ninaliona linaweza likafaa kwa michikichi kwa mfano. Sasa michikichi, mafuta ni eneo moja rahisi ambalo mafuta yanahitajika ya kula ya kutosha.